Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Alfatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana. Na leo kwa kweli tuna mkongwe kupitia kipindi chetu hiki cha Raha ya Tungo Zetu. Kupitia kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kupitia kipindi cha Raha ya Tungo Zetu unapata fursa kusikiliza tungo na tenzi mbalimbali kutoka kwa washairi. Ili upate mengi, tafadhali subscribe channel yetu ili upate mambo mengi tofauti tofauti kwa wakati. Na nikuombe tu kama wewe ni mtunzi au ni mghani, uwepo wako kwenye kipindi hiki ni muhimu sana, unakaribishwa sana kushiriki. Kama wewe ni mwandishi au ni mghani, karibu sana ili tuendelee kuielimisha jamii. Leo nina magwiji hapa. Ninaye Bwana Kasim Yusuf Mohamed, maarufu hapa visiwani Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Amekuwa kwenye tasnia hii muda mrefu sana, ni mwalimu wa vijana wengi sana hapa visiwani Zanzibar. Zero Kasorobo, karibu sana.
Asante.
Lakini naye Suleiman Kesi kutoka kule kisiwani Pemba, ndio ambao wageni wangu niko nao hapa studio, na mimi naitwa Rashid Salim Mohamed. Ukitaka unaweza kuniita mghani mtarajiwa. Na mimi nina nia pia ya kuwa mghani.
Au hudihudi.
Asante, asante. Mwalimu wangu ananikumbusha au hudhud. Lakini natamani fani hii pia na mimi siku moja ni ghani, japo kwa yule ambaye nimpenda nitoe sauti yangu kwa ajili yake, na mimi kama siwezi kughani hadharani kama hivi, basi niwe na fani angalau ya kumghania yule ambaye ninampenda. Mungu anifikishe huko. Wageni wangu karibuni sana.
Asante.
Asante.
Na Suleiman, ningependa kusikia kwako zaidi. Tupe
Hamna zaidi, ila nashukuru Mungu ambaye kukutana na mwalimu kama huyu ambaye kwamba namuona tu kwenye media, leo nimekutana naye uso kwa uso kupitia Alfatah TV Online.
naam, kupitia Alfatah TV Online. Ni mkongwe huyu katika hii fani, hata sisi toka tunakuwa.
Lakini ujuzi hauzeki.
Naam, naam.
Ni mkongwe mwili lakini ujuzi hauzeki.
Bila shaka.
Naam.
Tunamulika nini tukiwa na mwalimu?
Leo tutazungumzia kuhusu yupi mke wa kuoa, mlimi au mroho.
Karibu sana.
Naja sitaki mbambamba nisikize kwa makini, nimetafuta mchumba nikaye naye ndoani, ila roho yanigonga sijui niseme nini. Yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho? Yupi mke wa kuoa kati ya wawili hawa? Naingia kwenye ndoa mmoja ningechagua. Yupi hapa alo sawa ndoa ni aweze ingia? Yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho? Nimekuja saka mke nitulizane ndoani, pamoja tukayote na kwa misingi ya dini. Watoto tule sote tutulizane nyumbani. Yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho? Nikawe mke yupi kati ya wawili hawa? Ni yupi mtanashati mmoja munge nambia? Moyoni sifurukuti ndoa Natakangia yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho? Natafuta suluhisho, mungeli ninipatia, awe nikifuta jasho angiapo kwenye ndoa. Maisha yawe mseto, ndoa ni tukitulia. Yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho? Sifa zao ndio hizo mke nilioletewa, nambie mfululizo ni yupi ungechagua? Yaniondoke mawazo, raha nikejipatia. Yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho? Nafikia kaditama, siendi tena usoni, pesa ninazitizama zimejaa mfukoni. Mahari ningeyatuma kwenda poshewa fulani. Yupi mke wa kuoa, mlimi ama mroho?
Mlimi au mroho?
Ya salam, ya salam.
Kaoe mke mroho huyu muweke nyumbani, kwa sababu ya uroho akishapika jikoni pamoja na uchoyo chitabakia sahani. Kaoe mke mroho atakufa nyumbani. Ukioa mke mroho hata wenzako akija na ule wake uroho, japo atakizi haja japo kidogo kidogo, kisabaki kitakuja. Kaoe mke mroho ndio mweke nyumbani. Mke mlimi kusema maneno na majirani, kila siku hasama na ndugu wakiwa ndani, familia itakoma kuja nyumbani ugeni. Kawe mke mroho huyo mweke nyumbani. Akila na kishiba mroho akiwa ndani, atabakisha akiba chakula kwenye sahani, ila mdomo ujuba nikosa katika dini. Kawe mke mroho huyo mweke nyumbani. Ukitaka kugombana na ndugu na majirani, mwenye ulimi lawama usije bweka ndani, tafuta vitabu soma dini inasema nini. Kaoe mke mroho huyo muweke ndani. Yeye na uroho wake na choyo katika ini, chakula kikiwa kwake akishapika jikoni ni lazima akiweke sufuria na sahani. Kaoe mke mroho huyo muweke ndani. Wasemaji wasemaji tofauti na waroho, utakuja ujuaji hata kwa wale wazazio, halafu akufuje ukose mahitaji na utulivu wa roho. Kaoe mke mroho huyo muweke ndani.
Asante, asante. Sulemani, bila shaka umepata nasaha hizo.
Naam. Naam.
Umeshaambiwa.
Mwalimu ni mwalimu sote.
Uoe mke gani?
Roho.
Kwa sababu huyu roho akishakula kashiba kiti kitaliwa tu, wala kuja wazee wako atawanyima, lakini sio kabisa kabisa.
Naam.
Samaki baba mtile kiduchu tu kinyama kimoja atawapa, lakini sasa huyu wazee wataondoka na lawama, jirani zako huta salama. Hata hiyo swala yenyewe mtihani mtupu, unaona mdomo baba. Ukiwa imamu, ile usazi gani bwana mkee vile, roho inaishia ndani, sifa ya roho. Lakini ulimi unatoka mpaka nje. Kama una daraja una nini huku nje inashuka kwa ulimi.
Naam.
Naam.
Suleiman, umeridhika?
Hapo nimeridhika, lakini kidogo nataka nimpe posa kaniposhee sasa.
Nende mie kwa huyo mroho.
Naam.
Haya, asante.
Baba kwangu nimekuja, nina pesa mfukoni. Sasa kubwa yangu haja kanipose fulani, ili tukae pamoja tufurahike mwandani. Nishakubali mroho awe wangu maishani.
Kama umemkubali nitakwenda kuposea, ndani ya juma hili mari takwenda toa, na mimi sikai mbali mroho nimerezia, takwenda posa mroho na mimi nipate doea.
Nambie kiasi gani baba nipate kutoa, isifike milioni mara moja nakimbia, bora haweko jani na kombe nitaletewa, nayo tamke mroho baba nenda niposea.
Sikwambii bei gani maana siyenileza, umenituma ugeni jibu nitakwenda pewa, sijui ya milioni subiri nikirejea, nimekubali mroho na kwenda kukuposea.
Ama Nataka vitu mbio twende wachongea, kabati milango mitatu na meza tuwaletea, ya kitanda sio katu, mimi nitakinunua, nishampenda mroho, nende kwenda niposea.
Subiri kwanza nifike baada ya kuchumbia, na wale wazee wake ndicho atachonambia, ndo mari tupeleke tujue takudaiwa. Nimekubali mroho na kwenda kukuposea.
Sasa nikungoje lini nawe utaniridhia, au nende Upembani nende kutembea, majibu yaje simuni na pesa takuletea, nishampenda mroho baba nenda niposea.
Sheikh Rashidi Salimu simu nitampigia, anipeleke sehemu mimi huko na kujua, na jambo hili si gumu, kesho litatimia. Nimekubali mroho na kwenda kukuposea.
Sawa nafunga safari nami nimesharidhia, Sheikh Rashidi Simbali yule ninamtambua, akenda pale sijali, mara moja napokewa, nishakubali mroho baba nenda niposea.
Inshallah usalama Rabbi atujalie. Sina siku sijasema, ngoja kwanza nireje, ila nasema lazima mahari yapokelewe na kwenda posa mroho mchumba na kuletea.
Baba sina wasiwasi, hilo nishaliridhia, na isubiri harusi siku itayotimia, ndazichukua tosi mkoani nakwambia, nishampenda mroho baba huyo niposea.
Inshallah usalama na siku hiyo ifike, Mungu alete neema nawe upate mke, ile usijelalama kwangu mimi pia mateke, nenda mposa mroho huyo nimemridhia.
Nimefika kituoni hapo sasa nasimama, nasubiri Sulemani na mimi niite bwana, Ijumaa hiyo hini nikaoe na mapema, namsubiri mroho baba niite mume.
Inshallah ukarima hili limeshatimia, kwa dalili na alama na suna zake nabia, tuliza roho nasema mroho na kuletea, ndamposa mroho mazali umeridhia.
Naam,
Naam.
Asante.
nenda mposha mroho madhali umeridhia.
Mroho mazali
Ya
Ya
umeridhia.
salam, ya salam, ya salam.
salam.
Mambo mazuri.
Mashallah.
Kila kitu tamam mashallah. Na hekma za mzee wetu Zero Kasorobo kwa kweli tumepata hekma zake na busara zake.
Naam.
Lakini usije ukarudi tena kwa mtu mzima. Ushamwambia aende.
Sirudi tayari.
Ushasema na nafsi. Iko vizuri. Sawa.
Nitapeleka chingi tu, najua hamalizi.
Basi. Basi. Majumbani mwetu tukipika wali haragwe, sikio lazima tuongeze.
Nusu. Kama piga kilo moja, piga kilo moja nusu.
Yaani siku unapika wali haragwe kwako, hakikisha sikio unaongeza ujazo, ulaji wa watoto sikio unaongezeka siku ile kwa ajili ya
Sasa huwa wale wanaharage una sifa gani katika majumba?
wali kwa haragwe. Sifa ya kwanza, haugandi kwenye meno. Sifa ya pili, haukwami.
Linanishangaza ndani baba, hilo nikwambie, ndani muna siri gani?
Ya salam.
Hebu leo niambie. Waliharage unani watoto wa uvamie, hebu nipe siri yake nami nende hanunue.
Wali haragwe watoto sio wanaoringia, wali haragwe tulipo popote kwenye dunia, kila kambi ipufako majeshi na upikiwa. Wali haragwe chakula na wala haki na doa.
Waliharagwe watoto mbona wanauvamia, tumboni la waka moto harage likiingia, hebu lipi suluhisho hata ukalivamia. Waliharagwe unani watoto wakaupenda.
Limeanzia kambini haragwe nalisikia, limo mahospitalini kwa mama ntilie pia, ijapokuwa la ndani la kibati wanapewa. Haragwe chakula bora, chakula kisichodoa.
Hasa nipe sifa yake harage ukijilia, tumboni mwako lifike ngurumo azisikia. Sijasema shida zake mashuzi ukiyatoa, waliharage unani watoto wakaupenda.
Wali harage ni tibaka ukilitambua, na ukila ukashiba mara wajikoromoa. Ule wali una huba mapenzi umejaliwa.
Wali haragwe chakula kaa ukizingatia.
Waliharagwe kwa Pemba na bei si nafuu, vibarua wa upenda hususa kwe mikarafu. Sana ne wakipanda maharage yako juu, waliharage unani watoto wakaupenda.
Ukipata wakulima mchele toka shambani, haragwe lipike vyema kaka, sikiza makini, lapikwa kwenye ujima wanaporudi shambani. Wali haragwe chakula na chengine sitamani.
Wani unanipa maajabu, waliharagwe nyumbani, hata upikwe kwa babu lazima wende lishini. Mbona linanipa tabu haragwe hili linani, waliharagwe unani watoto wakaupenda.
Kwanza hapa kwenye roho haukwami asilani, la pili hata uroho sikiza hili yakini, mtoto ukipikwa kwao hachezi mbali jamani. Wali haragwe mtamu na chengine sitamani.
Kwa hiyo waniparaina nyumbani lipelekwe, samaki si wakatai, kwanza haragwe lipikwe. Kilo mbili hazikai, dishini zote zifyekwe. Waliharagwe unani watoto wakaupenda.
Kanunue kilo 2 nyumbani uzipeleke, nakupa ushauri namba ya simu ushike, ukilipika kwa kweli na zero unialike. Wali haragwe mtamu na sitamani chengine.
Kwa zero weka soroboni, sikize kwa makini, kwa haragwe langu robo sikuitia silani, na kujua huna dogo mara wangia dishini. Waliharagwe unani watoto wakaupenda.
Basi kama hutonita kwa kuwa ni robo kilo, nami yangu nitaleta kasorobo iwe kilo, tupate kujifumbata tumalizie kwa hilo. Wali haragwe mtamu wala sitaki chengine.
Sawa, nimeshasikia nambie takuja lini, nazikwenda jichumia zikunwe ziwe mondani. Haragwe takupikia urambe yadi ulimi, waliharagwe unani watoto wakaupenda.
Unapendwa na watoto nimekwisha kukwambia, haragwe ni changamoto popote kwenye dunia, lipate moto mzito tu ila kuning'inia. Wali haragwe mtamu na sitamani chengine,
Sawa, nimefika tama nami hapo nasimama, maneno uliyosema baba ninayaungama, nenda yazinga mapema na nazita kwenda chuma. Waliharagwe mtamu wazimanani chengine.
na sitamani. Basi kama kaditama tufunge hapa kuimba, tusije kusema sana kuna watu kwenye nyumba, wakajileta mapema wakaanza kujiramba. Tu haragwe lifanywe siri ili tulile
Ya salam.
Ya
salama.
Ya salam, mashallah, mashallah, mashallah.
salam, ya salam, ya salam.
Barakallahu fikum. Asante, asante, asante.
Naam.
Inshallah.
Kwa kweli tumefaidika sana na uwepo wa mtu mzima hapa Zero Kasorobo, kwa kweli tumefurahi sana.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Tumechangamka. Mwenyezi Mungu akupatie kheri na akupe kila lenye kheri na wewe.
Atupate kwa sote inshallah.
Na mtazamaji, hatuna la ziada, tukushukuru sana. Huu ni muunganiko wa waghani wawili, Bwana Zero Kasorobo na Suleiman Kesi. Tumeweza kustafidi na kuweza kupata kilichokuwa bora zaidi. Nikushukuruni sana na karibuni sana. Nawe mtazamaji, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online.
Alhamdulillah.
Kipindi ni Raha ya Tungo Zetu, tunatamatisha hivyo. Tukuombe tu usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
TV Online, dira ya umma.